Mradi endelevu wa ustawishaji wa uchumi wa eneo la Pwani. Rais amesema mpango huo utakuwa manufaa mengi, kwani utasaidia kubuni nafasi za ajira na vile vile kuboresha maisha ya wakazi. Mradi huo ni mmoja wa nyingine kadhaa ambazo serikali inatekeleza kukuza uchumi kupitia shughuli za baharini.
Naweza kuketi.
Serikali ikishirikiana na Benki ya Dunia imetenga shilingi bilioni 10 kwenye sekta ya uchumi wa shughuli za baharini ili kuimarisha uvuvi katika kaunti zote tano katika eneo la Pwani. Vitengo vya ustawi wa fuo za bahari kutoka kaunti ya Mombasa, Kwale, Tana River, Kilifi na Lamu vitaimarishwa ili kuwa na uwezo wa kustawisha maeneo ya kuendesha shughuli za uvuvi. Mradi huo wa miaka 5 pia utahakikisha kuongezeka kwa mapato ya watu wanaoishi maeneo ya mashambani ambao watanufaika na mradi huo.
Huu mradi utatusaidia kuhakikisha pia ya kwamba tumepambana na umaskini, sio kwa kupatia wananchi wetu samaki, lakini kwa kuwafundisha njia za kutega ndio wajitegemee wenyewe na waweze kujisimamia wenyewe.
Mradi huo pia unatarajiwa kupiga jeki kiwanda cha kisasa cha kutayarisha samaki katika eneo la Liwatoni.
The enhanced management framework under the Oceans and Blue Economy Office should ensure that fishing vessels licensed to operate in our waters must also provide jobs and training opportunities for all our local fishers and our young people.
Akizindua mradi huo huko Mombasa, Rais Uhuru Kenyatta amesema kuna haja ya kuwekwa kwa mikakati mwafaka pamoja na bajeti ili kuimarisha kiasi cha samaki wanaokamatwa kila mwaka ambacho kwa sasa kimesalia nyuma kwa asilimia 70.
Hizi hela mtoe haraka jameni, zifikie wananchi. Hiyo sio zenu za kukaa kwa mabenki, ni za wao. Hivyo kwa wale ambao wanataka kuendelea kupiga nduru wapige, sisi tuko kazini mpaka dakika ya mwisho. Hii mambo ya matusi matusi kila siku, sijui mimi ni hii, mimi ni hii, haitakusaidia. Kazi na jasho ndio inakusaidia jameni.
We are willing even at county governments to complement whatever is being done so that watu wetu wapate manufaa.
Ushirikiano wa serikali ya kitaifa umewezesha kaunti hizi zetu na ziko tayari kwa uwekezaji.
Mradi huu unapokuja unakuja kwamba tayari tumeweka misingi maalum.
Ni Karisa nikiripoti kutoka kaunti ya Mombasa.